Je, upanga na kuwapiga watu na kuwalazimisha watu ndiko kulikoeneza Uislamu duniani? Sasa tuanze na kujibu swali hilo ambalo limekuwa ni mahali pa shubha kwa kweli, ni mahala panapozungumzwa kwamba Uislamu ni dini ya vita, Uislamu umeenea kwa upanga, Uislamu umeenea kwa kumwaga damu. Lakini tunaporudi kwenye uhalisia wa vita vyote alivyopambana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, na vikosi vyote alivyovituma Mtume sallallahu alayhi wa alihi chini ya baadhi ya wafuasi wake au maswahaba wake, vyote ukiangalia malengo yake makubwa ilikuwa ni difaun anin nafs, ilikuwa ni difaun an kalimati tauhid, ilikuwa ni difaun anil Islam. Ukiangalia vita vyote vya Mtume alivyopambana na vikosi alivyotuma, vita vyake na vikosi vyake sio vita vya kuwalazimisha watu kuwa Waislamu, vilikuwa ni vita na vikosi vya wao kujilinda na wala sio kuanzisha vita. Na hilo utaliona katika baadhi ya nukta ambazo nitazigusia. Kwanza, ukija ukiangalia mafunzo yenyewe ya Uislamu, taalimu zenyewe za Uislamu, mafunzo yenyewe ya Uislamu ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad hayamlazimishi mtu kuwa Muislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim, la ikraha fi ddin katabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Hakuna kulazimishwa katika dini. Hii ndiyo mantiki ya Mtume Muhammad katika kitabu alichokuja nacho sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo haiwezekani mtume ambaye katiba yake, kitabu chake kinafunza kwamba la ikraha fi din, mtu asilazimishwe kuwa Muislamu, alafu yeye atoke na upanga, upanga ukawalazimishe watu kuwaua wao Waislamu. Kwa hiyo mafunzo yenyewe ya dini ya Uislamu yanakataa nadharia ya kwamba Uislamu umeenezwa kwa upanga na jihad. La. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tasamuh, kuvumiliana kunakofunzwa ndani ya Qur'an, kuvumiliana alikokufunza Mtume Muhammad na kukutenda kivitendo ni dalili ya pili kwamba dini ya Uislamu haikuenezwa kwa upanga. Ni huyu huyu Muhammad bin Abdullah anayewaambia wanayeabudu Lata, waungu hao, Uzza, Manata, Nasra, Hubal, au ni waungu wa watu wa Makka. Muhammad huyu huyu anasemaje? Anasema lakum dinukum waliyadin, nyinyi mnaabudu Lata na Uzza na Manata, mna dini yenu, na mimi nina dini yangu ya kumwabudu Mungu mmoja ambaye hana mshirika. Kwa hiyo haiwezekani uvumilivu huu ambao unafunzwa ni Qur'an na ameufunza Mtume Muhammad, alafu Muhammad huyo huyo akamate upanga, upanga huo akawaue watu Kuwalazimisha waingie katika Uislamu? Kwa nini hakuwalazimisha ndugu zake wa Makka wakawa Waislamu? Na virozo na maajabu ha? Na virozo na maajabu. Hata baada ya fathi Makka, alipokuwa mtume sasa ni very strong, ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, ameshinda. Lakini alipoingia Makka, watu wa Makka wakawa wanababaika kwa sababu wamemdhulumu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamemtenda vibaya Muhammad, wamemfukuza kwenye nchi yake Muhammad. Wakawa wanababaika, huenda Muhammad akalipiza kisasi, sote tukauawa leo hapa Maka. Mtume alisemaje sallallahu alayhi wa alihi? Alisema, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, yoyote atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan. Abu Sufyan ndiye aliyeongoza vita vya Badri vya kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiye aliyeongoza vita vingine. Lakini Mtume leo ana nguvu, anasema atakayeingia nyumbani kwa nyumba ya Abu Sufyan ni mahala pa amani. Ndiyo maana maneno hayo, atakayeingia nyumbani kwake yuko katika mahali pa amani. Na mwisho akasema maneno mazuri, idhahabu fa antum tulaqa, nendeni nyote mko huru, mmesamehewa. Anayetaka kuja kuwa Muislamu na kutamka kalima ya shahada ana ruhusa, lakini ambaye hakutamka pia hatolazimishwa. Fathi Makka ni ishara ya kwamba dini ya Mtume Muhammad haikuenea kwa kumwaga damu, haikuenea kwa kuwalazimisha watu kuwa Waislamu. Kwa hivyo Uislamu haukuenezwa ni upanga, Uislamu haukuenezwa kwa vita. Dini ya Uislamu haikuenezwa ni kumwaga damu.